Promover TV, a home of testimonies.
Huu ni ushuhuda wa Michael Sambo na hii ni sehemu ya 4. Ushuhuda kutoka kwake Michael Thomas Sambo wa huko nchini Nigeria, aliyepata neema ya kufunuliwa mafunuo ya mbingu na kuzimu pamoja na mafunuo ya utakatifu na hukumu za Mungu. Mimi msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunifuatilia katika Facebook pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Mhariri msaidizi wa ushuhuda huu ni David Robert. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu tuendelee. Haikupita hata saa moja baada ya mimi kuhuishwa duniani, wale malaika wawili walinijia tena na kusema, Ndugu Mikaeli, Bwana anakuita, njoo juu zaidi. Kisha nikapiga kelele kwa msisimko, umekuja kwa ajili yangu tena? Nilianguka chini. Sikuweza kujua hali yoyote ya mwili wangu uliokuwa umelala sakafuni wakati huo. Kitu kingine nilichoona ni kwamba nilikuwa nimevaa mwili kama wao na tukaondoka kwenda mbinguni. Punde tukafika kwenye lango zuri. Na sasa nitakueleza kuhusu safari yangu ya pili kwenda mbinguni. Nilikutana na Yesu Kristo akiwa amesimama langoni. Aliponiona alitabasamu na kunishika mkono wa kulia na kusema, mwanangu, karibu. Sijamaliza kukuonyesha ninachotaka kukuonyesha. Kisha sote tukaingia mbinguni. Tulikwenda karibu na jumba fulani la kifahari. Tuliposimama kando ya jumba la kifahari, alinitazama na kusema, watu wa ulimwenguni husema, vipi samaki wanaweza kuogelea mtoni na wasinywe maji kutoka kwake? Haya ndiyo mawazo ya wanadamu, mawazo yao. Damu yangu inaweza kumwokoa mtu yeyote ajaye kwangu kutoka katika dhambi na kumtegemeza katika haki na utakatifu. Damu yangu inaweza kumweka huru kutoka katika nguvu za dhambi. Nenda ukawaambie, kipimo changu hakijabadilika, kigezo changu cha utakatifu hakijabadilika. Mimi ni Bwana, sibadiliki. Nitabaki vile vile jana, leo na hata milele. Ufunuo wa Yohana sura ya 1 mstari wa 5 inasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Lakini pia Waebrania 9:14 inasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo maafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Lakini pia Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Yesu aliendelea na kusema, kanisa limekuwa mahali pa starehe ambapo kila aina ya uovu unatendeka. Wanawake huwashawishi wanaume kwa mavazi yao ya uasherati. Siwezi kuona uovu huu unaendelea kanisani. Wahudumu wa Injili hawaachiwi kanisani. Pamekuwa mahali pa upotoshaji. Watu wanatoka kanisani hadi kuzimu. Zaidi katika hilo, soma Ezekieli sura ya 8 mstari wa 4 hadi 18. Yesu aliendelea, Waumini wengi wanaishi kana kwamba wataishi maisha yao yote duniani. Hawajali kuhusu roho za wanadamu zinazoangamia. Kuhubiri neno si tu mapigo ya moyo wangu, bali pia maumivu yangu ya moyo. Mambo mengi yameishughulisha akili ya msafiri Mkristo. Amesahau kwamba yeye ni mgeni katika ulimwengu huu akipitia ulimwengu mwingine. Soma Ezekieli sura ya 34 mstari wa kwanza hadi wa 6. Na hapa nitaeleza kuhusu taji kwa uaminifu. Nilipelekwa kwenye jumba fulani la kifahari ambapo niliona mataji mengi. Jumba hili lilikuwa kubwa sana na limejaa mataji. Taji nyingine zilikuwa kubwa sana, zingine ndogo na zingine za saizi ya wastani. Yesu alisema, taji hizi ni kwa ajili ya waaminifu na washindi waliojishinda wao, kuushinda ulimwengu na ibilisi. Heri washindi, kwa maana wataketi mkono wa kuume wa Baba yangu. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 inasema, usiogope mateso yatakayokupata. Tazama, Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Lakini pia Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8 inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewawekea taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Nilimuona marehemu rafiki yangu huko mbinguni. Yesu alisema tena, nitakuonesha kwamba mtu anaweza kunitumikia kwa haki na utakatifu siku zote za maisha yake katikati ya kizazi hiki kiovu na potovu duniani. Nitakuonyesha rafiki yako aliyekufa duniani. Rafiki yangu huyu alifariki huko Jalingo, jimbo la Taraba, Nigeria. Ilikuwa ni tarehe 7 Novemba 2001. Alikuwa rafiki wa karibu sana. Tulikuwa tunasoma shule moja. Tulikwenda chuo kile kile. Ingawa alikuwa mwaka mmoja mbele yangu. Huko kwenye chuo tulisoma pamoja. Tulikuwa pamoja, tuliimba kwaya pamoja na hata tukalala kitanda kimoja. Tulifanya mambo yote kwa pamoja. Kisha Yesu akanipeleka kwenye jumba la kifahari ambalo lilikuwa zuri sana. Kana kwamba rafiki yangu alikuwa amepata taarifa ya ujio wetu, alitoka kwenye jumba la kifahari akionekana kuwa na utukufu sana. Alikuwa amevaa taji kubwa kichwani na alikuwa amejaa tabasamu. Aliponiona alisema kwa msisimko, "Ewe kaka Michael, karibu." Tulipeana mikono pamoja naye. Yesu alichukua uelekeo wake na kumwambia, "Mwangalie, ulifanya kazi katika shamba langu la mizabibu pamoja. Mlifanya vitu vyote kwa pamoja. Ikiwa angefanya hivyo, wewe pia unaweza kuifanya. Hii ni kukuonyesha kuwa kijana kama wewe anaweza kunitumikia kwa kukubalika katika kizazi hiki cha ufisadi, kwa utakatifu na haki katika maisha yake yote. Kama yeye aliweza kufanikisha, na wewe pia unaweza kufanikisha." Soma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 73 hadi 75. Wapo uliomwapia Ibrahim baba yetu ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zote. Nina hakika kuwa jumba hilo ni la rafiki yangu. Niliona majumba yasiyohesabika yameandaliwa kwa ajili ya watakatifu, lakini watakatifu walio duniani bado hawajatayarishwa. Rafiki yangu aliposema, "Ewe kaka Michael, unakaribishwa," Yesu akamwambia, atarudi ulimwenguni. Nililia, "Ee Mwokozi wangu, sikuwa tayari kurudi duniani."
Kujua kwamba mbingu ni yangu, furaha ilikuwa zaidi ya kulinganishwa na chochote. Nina uhakika gani, nilisema, kwamba nitaweza kurudi tena mbinguni ikiwa nitarudi duniani? Lakini Yesu alisema kwa uthabiti, unarudi ulimwenguni. Kisha rafiki yangu akaniaga na kusema, kwa heri hadi tutakapokutana tena. Nililia kwa sababu sikutaka kuachana naye. Yesu alinitoa mahali hapo. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Safari yangu ya pili ya kwenda mbinguni ni zaidi ya ujumbe wa kibinafsi kwa watu. Nilionyeshwa baadhi ya mataji yenye majina ya watu fulani. Najua baadhi yao binafsi ambao bado wako hai duniani. Yesu akaniuliza. Alikuwa akiniuliza dada fulani ninayemfahamu. Nikajibu ndiyo Bwana. Alisema, huyu dada ni mtumishi wangu. Mara moja yule dada alitokea mbele yetu mbinguni akiwa amevaa mavazi meupe, akionekana mrembo wa kustaajabisha asiye na mfano wa kidunia. Alikuwa amevaa taji la utukufu kichwani mwake, huku uso wake ukiwa na tabasamu. Akaniuliza tena. Alikuwa akizungumza kuhusu mke wa mmoja wa wachungaji wetu. Nikajibu ndiyo Mola wangu. Akasema, huyu ni mtumishi wangu. Mara moja dada huyu alionekana mbinguni katika weupe kamili, aking'aa kwa uzuri na utukufu, na taji juu ya kichwa chake na tabasamu la furaha. Mbinguni ni mahali pa uzuri kamili. Kila kitu ni kizuri sana. Ikiwa mtakatifu wa mbinguni ataonekana duniani, uzuri wake utakuwa zaidi ya mawazo ya akili za wanadamu. Uzuri wa vipodozi wa dunia ukilinganishwa ni kama vazi la mtu mwenye nguo mbovu. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21 inasema, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Yesu pia aliniuliza kama nilijua baadhi ya wachungaji na watumishi katika huduma yetu. Akataja majina yao, nami nikajibu ndiyo, Mola wangu mlezi. Akasema, hao ni waja wangu. Alinipa ujumbe kwa baadhi ya wapendwa wangu ambao niliwasilisha. Yesu alisema, nitasimama karibu nawe. Katika safari yangu ya kwenda mbinguni nilienda sehemu nyingi. Baadhi ya mambo niliyoyaona nilizuiwa kuyazungumzia. Kuna baadhi ya mambo niliuliza maswali, lakini malaika akaninyamazisha. Niliambiwa nisiongee baadhi ya mambo niliyoyaona, bali niwashuhudie wanadamu yale niliyopewa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 29 mstari wa 29 kinasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Lakini pia waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 2 mstari wa 12 hadi 13 inasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena, si maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa kwa Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Namshukuru Mungu ambaye amekuwa akinisaidia kushuhudia vitu alivyonipa. Yesu alinihakikishia mbinguni kwamba angesimama karibu nami. Akasema, basi ninakutuma kwenye miisho ya ardhi ili umwambie mwanadamu mapenzi yangu na umwonye na jehanamu. Alinukuu Waebrania sura ya 1 mstari wa 9 ambayo inasema, umeipenda haki na kuchukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Yesu alisema, mstari huu unanihusu mimi, lakini mtumishi yoyote akinyenyekea kwa maandiko haya, mimi nitasimama karibu naye. Alisema, kama vile ninavyoipenda haki na kuchukia uovu, ndivyo na kutuma wewe uchukie uovu mpaka damu yako ya mwisho idondoke. Usiuhimize uovu kamwe. Fanya hili kujitolea kwako kibinafsi, nami nitakuwa pamoja nawe. Kitabu cha Zaburi sura ya 97 mstari wa 10 hadi 11 inasema, enyi mpendao Bwana, chukieni uovu. Huzihifadhi nafsi za watakatifu wake, huwaokoa na mkono wa waovu. Nuru imepandwa kwa ajili ya wenye haki na furaha kwa wanyofu wa moyo. Lakini pia Waebrania 12:4 inasema, bado hamjashindana hata damu, mkishindana na dhambi. Mambo ya Nyakati wa Pili 16:9 nayo inasema, maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kisha baada ya hapo nilipata ziara ya pili, safari ya pili ya kuelekea kuzimu. Tena Yesu alisema, ninakurudisha kuzimu ili uone uchungu wa kuzimu. Tulifika getini, nikaona watu wanatembea kwenye njia pana na kuelekea kuzimu. Umati wa watu ulikuwa ukienda kuzimu. Kuzimu nilisikia kuugua kwa waliolaaniwa. Hii ilikuwa mara ya pili kwenda kuzimu. Nilisikia watu wakilia na kuungama dhambi walizokataa kuungama huko duniani. Wachungaji wengi wako kuzimu, watumishi wengi wa Injili wako kuzimu, wasioamini Mungu na aina mbalimbali za watu wako kuzimu. Hakuna ulimi unaoweza kusema utisho na mateso ya kuzimu. Kitabu cha Zaburi sura ya 9 mstari wa 17 kinasema, waovu watarudishwa kuzimu, naam mataifa yote wanaomsahau Mungu. Lakini pia Isaya sura ya 5 mstari wa 14 hadi 15 inasema, kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahiaye miongoni mwao hushushwa na kuingia humo. Na mtu mnyonge ainamishwa, na mtu mkubwa amedhilika, na macho yao walioinuka hunyenyekezwa. Yesu alisema, mimi niliwaumba na kuwapenda kwa upendo wa milele, lakini walinichukia mimi. Ndiyo maana niliwaangamiza kwa uharibifu wangu wa milele. Nenda na umwambie mwanadamu, ikiwa yeyote anataka kuja mbinguni, mimi Yesu nitampa kila neema anayohitaji kuja mbinguni. Lakini ikiwa yeyote anataka kwenda kuzimu, shetani atampa mara moja msaada wote anaohitaji kuwa huko. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 15 hadi 20. Nilimwona mshirika wa kanisa letu la nyumbani huko kuzimu. Nilimwona kaka kuzimu. Alikuwa mshiriki wa kanisa letu. Ndugu huyu alikuwa amejitoa sana na alikuwa na bidii, lakini ole wake, alikufa na dhambi iliyofichwa na ambayo haijaungamwa, na akajikuta kuzimu. Nilipomwona sikuamini kuwa ni yeye. Nilimgusa Yesu na kumuuliza, Bwana wangu, huyu ni ndugu wa kanisa fulani? Akajibu, ndiyo. Yule kaka alianza kusema, nilifanya uasherati na kuufunika, na kifo kilikuja na kunichukua. Ikiwa ndugu mwenye bidii na kujitolea hivyo bado angeweza kwenda kuzimu, ni lazima tumche Mungu na kutembea kwa uangalifu kila wakati. Mithali sura ya 28 mstari wa 13 inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Lakini pia Yakobo 5:16 inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Yesu, malaika wawili pamoja na mimi tulisimama pamoja. Alielekeza mkono wake kuzimu na kusema, mwanadamu hawezi kuelewa asili ya mateso ya kuzimu. Hata hivyo, nenda ukamwambie. Mwambie kama mateso yote ya dunia yangekusanywa pamoja ili kubebwa na mtu mmoja, bado usilinganishe na yale ambayo mtu huyo atateseka kwa saa 24 kuzimu. Lakini mwanadamu anaweza asielewe. Nenda na bado umwambie. Yesu aliendelea, utapitia mateso mengi kwa sababu ya ujumbe huu wa utakatifu na haki, kwa sababu ya uchafuzi ulioko duniani. Wengi watakana nguvu ya utauwa na maisha ya haki. Lakini nenda, mimi nimekutuma, nitasimama na wewe. Soma Yohana sura ya 15 mstari wa 18 hadi 21. Inasema, ikiwa ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa ulinichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mungekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi niliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu unawachukia. Kumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Ikiwa wameniudhi mimi, watawatesa ninyi pia. Ikiwa wamelishika neno langu, watalishika lenu pia. Lakini haya yote watawatendea ninyi kwa ajili ya jina langu, kwa sababu hawamjui yeye aliyenituma. Baada ya haya, Yesu alisema kwa huzuni, waumini wanaishi katika maisha haya kana kwamba wao ni wa ulimwengu, lakini wao si wa ulimwengu. Wanapaswa kuishi tofauti na ulimwengu. Aliendelea, na wabariki watu wangu, lakini wanazitumia vibaya baraka zangu. Yesu alinukuu kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 21 hadi 23, ambayo inasema, mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokutii sauti yangu. Upepo utawalisha wachungaji wako wote, na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote. Yesu alisema, watu hawana wasiwasi na maskini na wahitaji. Kwa bahati mbaya sana, msafiri amesahau kwamba yeye ni mgeni katika ulimwengu huu. Kanisa halifanyi chochote kuhusu roho za wanadamu zisizokufa kamwe ulimwenguni. Kanisa lazima liamke kutoka usingizini na kuwaokoa watu wanaokufa wasiende kuzimu. Alinukuu waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8 hadi 14, ambayo inasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, Maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazama hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili mwonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Yesu alisema kwa msisitizo neno pasipo utakatifu. Waibrania 12:14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Alisema, nenda kawaambie wanadamu, kipimo changu hakijabadilika, kiwango cha neno la Mungu hakijabadilika. Sijabadilisha kiwango changu kwa kizazi chochote, kwa enzi yoyote, kwa watu wowote. Zaburi ya 119 mstari wa 89 inasema, Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Yesu alisema, unarudi ulimwenguni. Alinileta kwenye lango na kusema, nitakuona tena. Kisha wale malaika wawili wakanileta njiani. Tulipokuwa tukienda, niliona mahali kama dunia kwa mbali. Nilikuwa nikitazama giza, lakini niliweza kuona taa za hapa na pale, nyingine ziking'aa sana, nyingine zikiwa hafifu, na nyingine zikiwa karibu kuzima. Nilimuuliza malaika, ni sehemu gani hiyo ninayoiona kwa mbali? Akajibu, huo ndio ulimwengu mchafu ambao watu wanawazimu na wanapoteza maisha yao. Taa unazoziona hapa na pale ndani yake ni nuru ya Kristo juu ya waumini walio ndani yake. Niliona ubatili wa dunia na udanganyifu wake juu ya mwanadamu. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 8 inasema, Mhubiri asema ubatili mtupu, yote ni ubatili. Lakini pia Mathayo 16:26 inasema, kwani itamfaidi nini mtu kuupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Huu ni uzoefu wa ziara yangu ya pili mbinguni na kuzimu. Siwezi kusema mambo yote niliyoyaona na kuyasikia. Tulienda sehemu nyingi mbinguni. Usafiri huu wa pili ulidumu kwa takribani saa 9. Wakati huu mwili wangu ulikuwa umelala bila uhai katika kambi ya makutano ya ibada. Hii ilitokea katika kambi ya vijana ya Deeper Life msimu wa Pasaka mwaka wa 2003. Nilipoamka Jumapili asubuhi, nilijiona nimezungukwa na viongozi wa kanisa na wachungaji. Walikuwa wameniondoa kwenye kambi ya vijana hadi mahali pa pekee katika kambi ya watu wazima. Huu ni ujumbe wa wokovu. Iwapo ukitaka kukwepa mateso ya moto wa milele ya moto wa kuzimu ili kufika mbinguni, ni lazima umkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako binafsi leo, kwa sababu kesho haijaahidiwa kamwe. Ni lazima urejeshe na kuungama dhambi zako zote kwa Mungu, na pia uhakikishe kuwa umejiunga na kanisa linaloamini Biblia kwa ajili ya ukuzi zaidi wa kiroho. Hata hivyo, ikiwa wewe ni Mkristo na bado unajiingiza katika aina mbalimbali za dhambi kama vile wivu, hasira, kutosamehe, uongo, chuki, uovu, manung'uniko, masengenyo, wizi, kuchukua au kutoa rushwa, mitihani ya utovu wa nidhamu, udanganyifu, magendo na wizi. Labda wewe unapiga punyeto, uasherati, uzinzi, kutamani pesa na mapenzi, kutoa mimba, usagaji, ulawiti, utekaji nyara, mauaji ya kiibada na mauaji mengineyo. Ni lazima ukiri na kutubu leo. Labda wewe upo katika ulevi, mapigano na ugomvi. Ulevi, unavuta sigara, masuala ya talaka, ndoa ya wake wengi, uchawi, ushauri wa waganga wa asili kwa kutengeneza irizi, kuomba kwa jina la Maria au watakatifu au malaika wowote ukiwasujudia au kuwaheshimu. Unapaswa kuachana na machukizo haya yote na kuomba rehema ya Mungu. Labda kama mwanamke bado uliendelea kujiingiza katika mapenzi machafu, kubadili matumizi ya asili ya mwili wako kuwa yaliyo kinyume na asili, kwa hiyo ukajiingiza katika mitindo ya kidunia, kuvaa nguo za uwazi, kuvaa nguo fupi, sketi za kubana au kuvaa suruali ambazo mnaziita suruali za kike, kufunua matiti yako na maeneo mengine ya kishawishi ili kutongoza wanaume, kuchola midomo, kutumia viambatanisho, vipodozi ama tuseme kujiremba, weaving, vito na pete, kujipodoa kwa ujumla, kuweka kope za bandia, kutoboa pua, kuchola tatuu, kujilemba kucha na kujichubua mwili. Ni lazima utubu. Utubu na uziteketeze na uhakikishe unadumisha uzuri wako wa asili, kwa sababu wasio haki hawataurithi ufalme wa Mungu. Kumbuka, nafsi yako ni ya thamani na ilinunuliwa kwa gharama kubwa ya damu ya Yesu Kristo, na huwezi kumudu kupoteza ya kwako kuzimu kwa mabilioni na matirioni ya miaka ijayo katika uzima kwa huzuni ya milele, machozi, uchungu na kukosa tumaini la kutoka kamwe nje kwa sababu ya anasa tu na mitindo ya ulimwengu huu unaopita na kupotea, ambao unaweza kuuacha kwa urahisi sasa na kukimbilia mbinguni. Oh, mbinguni, mahali pa furaha ya milele, bila machozi, huzuni na wala maumivu, bali kujawa na furaha na utukufu wa Mungu. Tafadhali mpendwa wangu, usiikose mbingu, na ninaomba tuonane katika mji huo mtakatifu haraka sana. Tafadhali sana, kili sala hii kwa kinywa chako na kwa moyo wako, uamini kabisa, nawe utapokea wokovu kutoka kwa Kristo Yesu. Kama uko tayari kumkubali Yesu Kristo sasa, rudia maneno haya. Mpendwa Bwana Yesu Kristo, ninakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimefanya mambo mengi ambayo hayakupendezi. Nimeishi maisha yangu kwa ajili yangu tu. Ninaomba msamaha na ninatubu. Naomba unisamehe. Ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yangu ili kuniokoa. Ulifanya kile ambacho sikuweza kufanya kwa ajili yangu mwenyewe. Ninakuja kwako sasa na kukuomba uyatawale maisha yangu. Na sasa ninakupa wewe maisha yangu yote. Kuanzia leo na kuendelea. Nisaidie kuishi kila siku kwa ajili yako.
na kwa njia inayokupendeza tu milele. Ninakuomba ufute dhambi zangu zote kwa damu yako kuu. Uliondoe jina langu katika kitabu cha hukumu ya milele na uliandike upya katika kitabu cha uzima wa milele. Ninakupenda sana Bwana Yesu. Bila wewe mimi sio kitu. Ninakuomba uniongoze kwa mkono wako wenye nguvu katika safari hii mpya. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Naam. Kwa sala hiyo utakuwa umekiri na kumwamini na kumpokea Bwana Yesu Kristo aweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tafadhali tafuta kanisa ili uendelee kukua kiroho. Tafuta kanisa la kweli. Kama unashindwa kupata kanisa la kweli, tafadhali wasiliana nasi tukusaidie. Na kufikia hapo ndo tunakuwa tumefika mwisho wa sehemu ya 4 ya ushuhuda wa kweli kabisa wa kwake Michael Thomas Sambo wa huko nchini Nigeria, aliyepata neema ya kufunuliwa masuala ya mbinguni na kuzimu pamoja na mafunuo ya utakatifu na hukumu za Mungu. Usikose katika sehemu inayofuata. Ushuhuda huu bado unaendelea. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunifuatilia pia kwenye Facebook pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Mhariri msaidizi wa ushuhuda huu anaitwa David Robert. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Ukipata hakikisha una subscribe, bonyeza neno subscribe ili uendelee kupata kwa haraka zaidi shuhuda zetu na masuala mengine mengi tunayoweka katika hiyo chaneli yetu. Lakini kama una maswali, una maoni, una mapendekezo, unahitaji msaada wa kiroho, ama unahitaji kusupport kipindi hiki cha ushuhuda, unahitaji kutoa sadaka ili kutuwezesha kuandaa shuhuda nyingine nyingi kama hizi, tafadhali tumia nambari hizi: kujumlisha 255 784 074 462 au kujumlisha 255 766 294335. Kumbuka pia kusambaza ushuhuda huu kadri uwezavyo. Share link, sambaza sana popote kadri ya uwezo wako, na kila unapofanya hivyo unajiongezea baraka tele kutoka kwa Yesu Kristo. Asante sana kwa kufuatilia. Tafadhali tukutane katika sehemu inayofuata. Kwa leo na kuaga nikisema kwa heri. Uwe na siku njema.
Promover TV, a home of testimonies.